Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafiina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad, hakika kipindi bora kuliko vipindi vyote ni kile kipindi ambacho wewe unapata ujumbe wa kuweza kusaidia kukupeleka peponi na kukuweka katika nafasi ya Mola wako Mungu aliyekuumba akuridhie. Hiki tutarajia kitakuwa ni moja katika vipindi kama hivyo. Leo katika vipindi vyetu hivi ambavyo tutavitoa kwa mfululizo, vipindi ambavyo tumevipa kichwa cha habari kikubwa cha Ijenge Akhera Yako, na maana yake uwe na elimu ya kusaidia utapofika kwa Mungu upokelewe vizuri. Tutazungumzia mada ambayo kichwa chake cha habari ni kwamba tambua wewe ni kinyang'anyiro cha nguvu mbili. Kwa hiyo mwanadamu, tambua wewe ni kinyang'anyiro cha nguvu mbili. Yaani hapo ulipo unavutwa kushoto na unavutwa kulia. Kwa bara nyingine wewe unavutwa na nguvu ya uasi, uwe mtu wa motoni, lakini hapo hapo wewe unavutwa na nguvu ya wema, uwe mchaji, na uchaji huo kupeleka hadi peponi. Kulijua hili kwamba wewe hivyo ndivyo ulivyo, kwamba unavutwa na nguvu mbili, kujua hilo ni sababu ya wewe kuweza kuamua matokeo yako ya mwisho wa umri. Ungependa uwe wapi? Labda tukuulize kwanza mapema, ungependa mwisho wa umri uitwe mtu mwema ama ungependa mwisho wa umri uitwe mtu mwovu na mashukio yako yawe katika moto wa jahannama, ukawekwe pamoja na majambazi, ukawekwe pamoja na wazinifu, ukawekwe pamoja na majizi, tuko huko mkarundikwe pamoja, kama mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radhiya, amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wa ma adraka ma hiya narun hamia, kwamba yule ambaye matendo yake mema yatakuwa ni mengi zaidi kuliko mabaya, basi huyo atakuwa katika maisha yaliyoridhiwa na ambayo yeye anayaridhia na yenyewe anamridhia. Lakini kama kwa bahati mbaya umekuwa ni mtu mwovu, basi fa ummuhu hawiya, mtu huyo anapelekwa hawiya na katika moto wenye kuunguza, wa madaraka ma hiya narun hamia. Sasa ujue kwamba wewe uko katika mvutano huo, namna Mwenyezi Mungu alivyomuumba mwanadamu. Kama kawaida yetu katika mada hizi takriban kama vipindi 20, dondoo za mambo yetu haya tunazitoa katika kitabu kiitwacho Uddatu Sabirin wa Dhakhiratu Shakirin cha Imam Ibn Qayyim al-Jauzi, ambacho ndani yake amezungumza mbinu hizi ambazo wewe ukizishika zinaweza kuwa sababu ya kupeleka peponi. Amesemaje Ibn Qayyim al-Jauzi? Amesema an ya'lama al-abdu anna fihi jadhibaini mutadadaini, mwanadamu anatakiwa ajue kwamba yeye katika mwili wake kuna nguvu mbili zenye kupingana, kila mmoja inamvuta imchukue upande wake, na kwamba wa mihnatuhu baina aljadhibaini, na ajue kwamba mtihani wake kule kumba duniani, mtihani wake mkubwa aliokuwa nao katika hizo nguvu mbili ndio maisha yenyewe aliyopangiwa Mungu, na ndio mtihani wake, kwamba anavutwa pande mbili, aangalie ni wapi atakakokwenda katika hizo pande mbili. Jadhibun yajdhubuhu ila rafiqi al-ala, kuna nguvu ambayo yamvuta awe mwema awe mtukufu, ajiunge na watu ambao watakuwa katika arrafiqul ala, yani wema sana, pamoja mitume na salihina na shuhada na siddiqin wa hasuna ulaika rafiqa, kwamba achukuliwe aende akifa anakwenda kuwekwa na manabii na mitume na watu wema na mashahidi, na si uzuri wa watu kama hawa. Ajue kwamba kuna nguvu hiyo. Lakini jambo la pili, atambue kwamba pia kuna anavutwa pia na jadhibin yajdhubuhu.
Ila al-ardhi asfala safilin, na nyingine ambayo yamvuta kwa nguvu, asiwe mwema, awe mshenzi, awe hovyo, awe jitu la maasi, inamvuta imweke chini katika moto wa asfali safilin, kina cha mwisho cha moto wa jahannama. Mwanadamu anatakiwa ajue kwamba ana nguvu hizo mbili. Basi hayo ndio maisha yenyewe, ndio mtihani Mungu aliotaka kwa mwanadamu. Hakumpa mbuzi, hakuipa milima wala jua wala mwezi, lakini sisi tumewekewa hali kama hiyo. Kufaulu kwetu ni sisi kuishinda hiyo hali. Anasema Al-Allama Ibn Qudama Al-Maqdisi, hapana, Al-Allama Ibn Qayyim Al-Jawzi anasema fa kullama qada liljadhibi al-a'la saida darajatan hatta yantahi haythu yaliqu bihi min al-mahalli al-a'la. Kwamba huyu mwanadamu sasa kila lolote litakalotokea, piga hesabu, ukifanya lilokuwa zuri ujue umepiga hatua moja kwenda katika hatua ya yale manabii na mashahidi. Kila jambo unalotenda ujue umepiga hatua ya kwenda katika ule kilele cha wema wako, mpaka pale utakapoishia katika ngazi ya juu katika umri wako pale utakapoweza, basi hiyo ndio itakuwa daraja yako katika pepo. Kuna ambao watakuwa wako peponi katika labda tuseme daraja la kwanza, na kuna ambao watakuwa wako peponi daraja la pili, kuna ambao watakuwa wako peponi daraja la juu kabisa. Kwa hiyo kwa kila unavyopiga hatua ya kutenda mema, basi ujue kwamba unapiga hatua ya kwenda peponi. Lakini unatakiwa uelewe pia kuwa kullama qada liljadhibil asfal, kwamba huyu mwanadamu kila anapovutika kufanya ya kishenzi ya kijingajinga anaamua ayafanye, basi ajue kila akifanya vile basi anasogea hatua kwenda katika moto wa jahannama. Na miaka yako imehesabiwa na matendo yako yatahesabiwa. Mwisho itakuja yaangaliwe ni kupi uliko kwenda zaidi na kupi uliko kukimbia zaidi. Kwa hiyo kwa bora katika maisha yako ni wewe kuamua kutenda mema moja kwa moja. Ujumbe huu mwanadamu kuujua na kila dakika kukumbushwa akajua hivyo ndivyo ilivyo, ni msaada mkubwa sana kwake, kwa sababu akiachwa tu yeye atajidhania anajiishia tu, anaishi tu, hana jukumu lolote, hana zito lolote, na hatimaye asipoangalia anakuwa katika watu watakaoingia katika moto wa jahannam. Sasa kuna swala ambalo pia muhimu katika mada hii hapa tulioizungumza, nalo ni kwamba je, wewe hapo ulipo hivi sasa unajikuta kwamba wewe unamili wapi? Unajiona kwamba unasogea wapi? Je, ukitaka ujijue sasa hivi umekaribia motoni ndiko endako au endako ni peponi? Hilo bahati nzuri linawezekana kukupa kipimo hicho na wewe mwenyewe ukajijua kwamba unakwenda wapi. Sasa pokea kipimo na jipime wewe mwenyewe uweze kujua kwamba wewe unaelekea wapi, na kuwa mkweli, usijidanganye, kwa sababu ukijidanganya matunda ya kujidanganya yatakuwa juu yako. Amesema la alama huyu Ibn Qayyim al-Jawzi, anasema wa mata arada an ya'lama hal huwa min ar-rafiq al-a'la au al-asfal falyanzur aina ruhuhu fi hadha al-alam. Mtu yeyote ambaye atataka kujua hivi mimi niko katika hao watu wa a'la al-illiyin, mimi niko pamoja na kundi la watu waendao peponi, au mimi niko katika kundi la wale waendao motoni, basi naangalie moyo wake, anaowapenda moyoni mwake ni akina nani. Akiona anaowapenda kimahesabu kabisa ni katika wale ambao vitabu na aya na hadithi zaeleza kabisa ni mijitu ya kwenda motoni, yale mambo ambayo yakatazwa ndio hawa anaowapenda zaidi, basi ajue kaelekea huko waliko hao na anakoelekea ni motoni. Ama kama akijiangalia atakajikuta kwamba yeye ni mtu ambaye anawapenda watu wema, ndio wanaotembea katika kichwa chake, mawazo yake anawafikiria wao, akiangalia penzi lao analiona liko pamoja nao, ndio ambao ndio staajabio la moyo wake, basi ajue kwamba Huyo kaelekea peponi. Sasa akatoa dalili juu ya hilo akisema, falmar'u ma man ahabba tab'an wa aqlan wa jaraa, kwamba mtu yu pamoja na wale ambao anaowapenda kitabia, muhemko wake wa mwili ajikuta na wapenda wale, ndio mashujaa zake, ndio wema wake, ndio modo wake, kama watu wengine wasemavyo kwamba ndio watu ambao anaona ni mfano wa kuigwa. Basi ikiwa hivyo anajikuta katika akili yake, anajikuta akili yake inakwenda hivyo, hisia za mwili wake ziko hivyo, na akakuta pia hata ushujaa wake anauelekeza kule, basi ajue huyu yuko katika na kundi hilo. Sasa iwe ni watu wa kidunia, basi ajue kwamba yeye ndio kundi lake hilo, kama mwa motoni. Na kama hayo yako kwa watu ambao ni wa peponi, ambao tuwajua, kama vile maulama wengine wamesema, ukimkuta mtu anampenda Umar ibn Abdul Aziz, basi mshuhudie kwamba huyo ana imani ya Mungu. Yani ile tu kujikuta kwamba Umar ibn Abdul Aziz wewe ukimfikiria unatingisha kwa da, I say huyu mtu, basi ujue kwamba wewe una imani. Lakini ukikaa ukafikiria ni mtania radhi wanaosikiliza, labda wavutika zaidi na msichana ambaye hakuolewa lakini ana mejea mali mingi, unasema da, mwenzetu kapata bana, da, basi ujue kwamba wewe uko huko anakoelekea huyo uliomtamania angekuwa kama hivyo. Wa kullu muhtamun bi shay'in fahuwa munjadhibun ilayhi wa ila ahli, na mtu yoyote ambaye wamkuta ana hima yake iko na watu fulani hao, yani hima yake, juhudi zake ziko katika jambo fulani. Labda ukamkuta mtu hima yake ni mambo ya haramu, yako kwenye mambo ya haramu, basi ujue kwamba huyo yuko huko. Na pale atapokuwa mtu hima yake iko kwa ajili ya mambo ya kheri, ashughulishwa na hivyo. Kiona mtu kajenga msikiti anatamani kwa na mimi ningejenga ningepata mimi bwana, ujue basi huyo yuko huko. Kwa hiyo halijafichikana kwako wewe kuweza kujua unaelekea wapi. Jipime. Kama bahati nzuri ukajikuta uko katika watu ambao najidhania kwa hivi shekhe alivyosema, inawezekana mimi niko upande huo. Ikiwa uko katika upande wa kheri, kipindi chetu hiki cha kwambia kazana, jifunge kibwebwe, usicheze tena. Safari ya kwenda peponi inafanana na mtu mwenye kupanda, mwenye kukwea mnazi, hatakiwi apumzike wala aseme hapa ngojea sasa nikae niachie, akiachia akadondoka. Na kama kwa bahati mbaya maelezo yetu haya yanakueleza kwamba wewe unaonekana wazi mwenyewe ukijipima, mimi napenda nikimwona mtu kapata mali, katika wale ambao wasemao, wako watu ambao wasema milioni 800 siziachi mimi, hata mtu namua, basi ujue kwamba wewe uko pamoja na wale watakuwa wanachinja chinja watu, wanaua watu, basi wewe huko ndiko utakakwenda ishia. Sasa ukijikuta hivyo, basi tunakuomba kwa kipindi hiki ubadilike, urudi katika upande wa pili, ili tuweze kuwa katika watu, uweze ubadilishe mwendo, kwa sababu motoni siku nzuri, motoni ni kubaya, motoni hakufai. Badilisha ili uweze kwenda kule ambako kunakofaa. Kwa hiyo mtu ambaye amejikuta kwamba katika maelezo yetu kajiona kwamba ni mwenye kuelekea peponi, basi hujafika peponi, naomba ukazane mwendo. Kuna ibara yetu ambayo sitoisema mara kwa mara, tunasema usipoitafuta pepo kwa juhudi, basi umeuchagua moto kwa makusudi. Usipoitafuta pepo kwa juhudi, basi umeuchagua moto kwa makusudi. Yaani safari ya kwenda peponi ni ya kupanda mlima, haina kulegea. Ukilegea umedondoka. Na kwenda motoni ukijiachia, ndio umejiachia kwenda katika moto wa jahannama. Kwa hiyo usikubali hata kidogo ikawa ni mtu ambaye umechukulia mambo mepesi. Wacha Mungu waliopita nyuma wamesema maneno, mmoja wao amesema ahzanu qalbi la tazul, kwamba huzuni za moyo wangu za madhambi niliyotenda kamwe hazitokujaisha. Hatta ubashara bilqabul, nitakazana moja kwa moja mpaka nione nimebashiriwa kwamba nimekubaliwa. Na bishara yenyewe utaipata siku ya kutoka roho yako, pale utakapoona malaika watakapokuja kutoa roho yako, Kuna wale watakuja kubashiri wewe moja kwa moja, malakul mauti na kikosi chake. Lakini kuna malaika wengine ambao utawaona madda albasari, kama ilivyo katika hadithi ya Barra ibn Azib ambayo anasema utaona watu wengine kwa mbali wanasubiria roho yako itolewe, wakiwa wameshika sanda miongoni mwa sanda za peponi, na hanuti min hanutil janna, na manukato kutoka peponi. Watakuwa wamekaa mbali, wana nyuso zilizokuwa nzuri. Ukiona bishara hiyo, hapo ndio upumzike, na sijui utapumzikaje, ndio roho inatolewa hivyo. Ndio hapo kidogo uweze kuweka bishara usoni mwako, kama ilivyotoka Rubai bin Hirash, yeye asema kwamba aliapa hatocheka mpaka ajue kwa anakwenda peponi. Siku ya kuja kutolewa roho yake ndio akamwona mtu katabasamu. Alipotabasamu ikatolewa roho yake akiwa anatabasamu, akaoshwa akiwa katabasamu, akavishwa sanda akiwa katabasamu, kwa sababu pale ndo mahali pa mtu kuweza sasa kusema basi kazi. Ahzanu qalbi la tazul, huzuni za moyo wangu hazitokujaisha. Hatta ubashara bilqabul, mpaka nibashiriwe kwamba nimekubaliwa. Wara kitabia bilyamin, na nifikie kuona kitabu changu kiko mkono wa kulia cha matendo yangu. Amma man utiya kitabahu biyamini, yule atakayepewa kitabu chake kitabu biyamini atapiga makelele saha umqra'u kitabia, njoni muone msome kitabu changu, inni dhanantu anni mulaqin hisabia. Utamkuta hata siku ya kiyama hajatulizana, akipewa kitabu chake mkono wa kulia ndio anashangilia, njoni msome, njoni muone, mimi nidhania naingia motoni, kumbe ninakwenda peponi. Kwa hiyo mwenye safari ya kwenda peponi, peponi hana mapumziko. Wa taqiru aini birrasul, na nione sasa nimepelekwa mpaka nakaa kando ya mtume, hapo ndio nijue kwamba mimi nimepona. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo hili ametoa nasaha nyingi, lakini mbili ni muhimu sana. Mungu akitujalia, pengine katika kipindi hiki tutaishia kwenye nasaha ya mwanzo aliyeitoa Mtume, na katika kipindi kitakachofuatia tutaeleza nasaha nyingine ya pili aliyotoa. Nasaha alizozitoa amezingatia hizi nguvu mbili ambazo zinamvuta mwanadamu. Hizi nguvu mbili ambazo zinamvuta mwanadamu, yani kwa namna nyingine, katika mfano tutautoa vizuri mbele baadaye, ni sawa sawa hapo ulipo. Mashariki iko labda kuliani kwako ama kushotoni kwako, magharibi kwa upande wa pili. Ukipiga hatua moja kwenda mashariki ujue umekimbia magharibi, na ukipiga hatua moja kwenda magharibi ujue umekimbia mashariki. Usione kwamba kuna nafasi ya kucheza hata kidogo. Wakati wote ujue kwamba waikimbilia pepo au unaukimbilia moto, moja katika mawili. Na ni ujinga ulioje mtu kuamua kukimbilia moto. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kulinasihi hili akasema maneno yafuatayo, kuwa kujua kwamba mwanadamu huyu anatakiwa akumbushwe asije akaangamia. Akasema nasaha katika hadithi ya Abi Dharr al-Ghifari, katika hadithi iliyopokea na Imamu Muslim, akasema maneno makubwa sana. Leo kama tuyafata na kama mtu atayageuza akawa ndio sera yake katika maisha, huyo mtu atakuwa miongoni mwa watu waliofaulu sana. Mungu ajalie mimi na wewe tuwe katika hawa ambao watakaishika hii hadithi. Hadithi inasemaje? Hadithi inasema hivi: la tahqiranna min alma'rufi shay'a walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Anasema yeye mu'min ambao ushajua kwamba una nguvu mbili ambazo za kuvuta, moja ya kuvuta peponi, moja ya kuvuta motoni, tafadhali usije ukadharau jema lolote hata kama ndogo vipi. La tahqiranna min ma'rufi shay'a, usidharau jema hata kama ndogo vipi. Walau an talqa akhaka biwajhin taliq, hata kama jema hilo ni kukutana mwenzako amekusalimia alafu asalamu alaykum na wewe ukataba wa alaykum salam, sasa ukafanya hata hiki mkono ulifanya vile aone kama kwamba kweli umempokea vizuri. Pia hilo usilidharau, kwa sababu kila unapofanya jambo kama hilo utakuwa umepiga hatua kuifuata pepo, na kila ambapo utakuwa umeacha kufanya kitu kama hicho, ujue kwamba umetoa nafasi ya kurudi kinyume nyume kwenda katika moto wa Jahannam. La tahqiranna minal ma'rufi shay'a, usidharau jema lolote, hata ni kukutana mwenzako na uso uliokuwa mkunjufu. Watu wengine kwa bahati mbaya, kwa sababu ubabe ubabe tuliokuwa nao, labda mtu kakuudhi, basi Unashindwa kutabasamu mbele yake. Sasa kule kununa nako pia ni hatua umepiga kurudi nyuma kwenda motoni, lakini ukijipinda mpaka ukatabasamu watu wakakuona mjinga, lakini malaika watashangilia kwamba huyu kasogea hatua ya kwenda peponi. Undani wa nasaha hii ni kuwa lolote ulitendalo katika mema linakusogeza peponi. Tambua hivyo, lolote utendalo katika mema. Kuliacha kwako ni kung'ang'ania kuwa karibu na moto, yani ile jema ulitendalo la kusogeza peponi, lakini ukiamua kwamba naliacha bana ili ya baadaye, basi maana yake umeng'ang'ania ukae karibu na moto. Hebu tazama ujinga ambao utakuwa unao wewe, eti wakazana uwe karibu na moto wa jahannama ambao tarmi bishararin kalqasri, ambao ukitupa chere che chake ni kubwa kama jumba, kama gorofa vile, jinsi moto wake ulivyokuwa mkali. Mwenye akili hata kidogo hatalikubali hilo. Na kuliacha jema ukasema mimi silitendi, ukaacha kulipupia bila ya kulitenda, ukalipita wima wima, basi ujue wewe kwa kufanya hivyo, badala ya kuangalia njia kwenda peponi, umeamua makusudi ugeuke uangalie katika moto wa jahannama. Na kama vile kura, tunapiga kura chaguzi zetu hizi, basi kura yako ile moja ambayo unaoipiga sasa, kama ni kura ya kheri, basi ujue kwamba wewe umepiga kura kumuongezea ushindi pepo, ukipiga kheri. Ukiamua hili mimi naliacha, basi ujue kwamba umepiga kura kuelekea motoni. Hili ni vizuri mwanadamu alijue, atambue kwamba hayo ndio maisha anayokwenda nayo, na kwamba mwisho wa mambo yataja hesabiwa matendo yake. Kama mabaya yamekuwa makubwa zaidi kuliko mema, basi anakuwa mtu wa motoni, maskini. Mungu atuepushe. Na kama kwa bahati mbaya, kwa bahati nzuri mema ndio yamekuwa mengi, basi wewe utakuwa katika watu wa peponi biidhnillah. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa katika mada zetu hizi ambazo leo tumezungumzia juu ya kwamba wewe ni kinyang'anyiro cha nguvu mbili, na hii itakuwa sehemu ya kwanza, na biidhnillah tutakuja kuleta kinyang'anyiro, wewe ni kinyang'anyiro, sehemu ya pili ya mada ambako tutazungumzia na saa nyingine ya Mtume aliyoitoa, na kama kawaida yetu baadaye tutatoa kisa cha mja mwema ambaye alifanikiwa kuya practice maisha haya vile inavyotakiwa, na hayo yatakuwa katika kipindi cha pili. Natarajia kwamba wewe kwa kunisikiliza vizuri biidhnillah utakuwa katika wale watakaoyatumia haya maneno vizuri. Nimwombe Mwenyezi Mungu ajalie mimi na wewe tuwe katika watu wa pepo na wale ambao wanatilia maanani kila jema. Ee Mungu tusaidie, bila kutushika wewe hatuwezi kufika popote. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Sana TV.